Sasa hivi watuongezee supu na ng'ombe, wasilete vindamandama, walete mang'ombe yenye nundu yale, ili tupate nguvu. Jumapili Benjamin Mkapa tukarukeruke vizuri. Supu tunywe kwa hela zetu, Roy waume nyie. Supu kwa hela zetu tunakunywa, wananchi tuna enjoy na tutaujaza uwanja wa Benjamin. Nimewapa kazi waandishi Jumamosi na Jumapili, tafuteni picha ndio mtaona full house ipi ilikuwepo. Yaani nyie msiendeshwe na propaganda hizi. Sisi ambao tupo kwenye mpira tunafahamu hizi propaganda, msiendeshwe nazo. Sisi Yanga tunakwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Jumapili kwa kutapika kabisa, yaani utamwagika kwa kiasi kikubwa, full house itapatikana na wananchi wataenjoy. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi wote. Kesho tunapambana, tunamaliza ticket, alafu Jumamosi kama kawaida. Taratibu ni ule ule baba. Supu na chapati ta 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 ya za kutosha na mandazi.
Chapati zipo safari hii.
Niwaambie wananchi, bebeni na mandazi na chapati mje nazo. Hey, yani sina wauma. Sasa hii tutakunywa supu live Yanga TV. Live Mpenja TV live, Priska Kishamba TV live, yani na nyie mje live, mabando ya kutosha.
Limeisha.
Tunavyoanza na huwa tunapikiaga mbali. Jumamosi tutapikia pale pale uwanjani supu letu.
Pale pale nje pale.
Pale pale nje tunachochea kuni, mnaona masufuria yanawekwa na supu tunakunywa. Supu yetu leo waumenyie tena. Tunakunywa supu Jumamosi na jinsi mvyotukwaza na Jumapili tena.
Sasa Jumapili wapi? Jangwani au pale uwanjani?
Asubuhi Jangwani tunakunywa, tunaenda kwa Mkapa. Kama wadhamini wangu hawa GSM na hao watahamasika, tutakuwa na supu nyingine kwa Mkapa. Anakuja kuzungumza hapa bosi wetu wa GSM akihamasika, Jumapili tena supu kwa Mkapa. Yaani tunaingia kwa Mkapa tutakunywa supu.
Tumsikie.
Supu lazima tunywe.
Sawa.
Yaani watu hawawezi kutukwaza. Bwana, tupo na GSM leo kama tulivyotuona hapa.
Tumsikie bosi.
Kabla hujaenda kuongea na boss, tumekuja leo kuzindua rasmi hapa GSM Water. Tumekuja pia kuzindua G-Boost. Ni vinywaji viwili vyenye ubora mkubwa ambavyo kuanzia tarehe 4, si ndio bwana, pale Benjamin Mkapa, maji ya GSM yatatolewa kwa mashabiki na wanachama watakao wanaingia ndani. Slogan yetu inasema bosi kasema kata kiu. Kwa hiyo Jumapili pale Benjamin Mkapa hakuna mtu kuwa na kiu. Mpaka tukae kiu chote tukikata. Bosi azungumze kidogo hapa.
Mlete karibu, lete karibu bosi.
Na utuahidi ng'ombe yupo Jumapili?
Ng'ombe yupo?
Okay. Ng'ombe hata kuwepo, lakini tutakuwa na maji kwa kila ambaye atakuja tarehe 4 kwenye siku ya mwananchi.
Sauti kidogo.
Tarehe 4.
Bosi hawezi kuongea kama msemaji. Wewe vipi? Vumilia, ndo sauti yake hiyo.
Tarehe 4 siku ya mwananchi, GSM, kila mwananchi ambaye atakuja uwanjani atapata maji bure kabisa. Tutakuwa tuna activity mbalimbali pale nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo hiyo pia ni kuhamasisha wananchi wakate tiketi kwa wingi. Wao ndo watakuwa niseme watu wa kwanza kuyaonja na kuyaona maji yetu live. Tumeshayatambulisha rasmi, lakini wao ndo watakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kuyaonja maji ya GSM. Kwa hiyo wananchi wamiminike kwa wingi siku ya tarehe 4, maji ni bure kwa kila mwananchi ambaye atakuja kwa Mkapa Jumapili. Ndio.
Kwa ambao atakatoa maji, atakayekuwa nje ya uwanja au ndani ya uwanja?
Yoyote atakayesogea eneo la kwa Mkapa, maji yatakuwepo. Maji yatakuwepo ya kutosha. Kwa nje tutakuwa tuna activity kwenye activation track yetu kama hii, alafu na ndani tutakuwa pia tunagawa maji. Kwa kila mwananchi ambaye atabahatika kuingia ndani, 100% atapata maji ya GSM. Ndio.
Supu itakuwepo?
Supu tayari kwa partners wenzetu wameshatoa na yani zimeshakuwa za kutosha. Kwa hiyo sisi baada ya supu of course unahitaji kimiminika. Kwa hiyo sisi tuko tayari kutoa maji kwa kila mwananchi.
Supu tunayo na tunatamba nayo.
Supu tunayo na maji tunayo.
Na maji tunayo na tunatamba nazo. Mwalimu, njoo.
Ali.
Jumamosi supu tena. Sawa bwana eh? Supu ni ya kwetu na tunatamba nayo, tutainywa. Yaani sasa tutainywa kiroho mbaya. Nakuja na mjiko ule mkubwa kudadeki hapa supu, hapa maji ya GSM nashushia tu kudadeki.
Kama kupakulia mchuzi.
Mtupangie tena. Tunajaza uwanja na supu tunakunywa. Full stop.
Sawa. Ali, tumalize na hili. Kwenye mitandao ya kijamii kuna maswali mengi sana yanaulizwa kuhusu utendaji wenu wa kazi hususan kwenye kitengo cha habari. Mimi natamani watoe hofu mashabiki na wadau wa soka ambao wanakusikiza sasa hivi. Title yako ni nani? Unabaki kama ofisa habari?
Sheikh, wauza masuala ya title saizi hapa. Sisi hapa tupo kwa ajili ya sherehe za wiki ya wananchi. Kama mtu anataka title yangu mimi ni Yanga.
Au mambo ya title tuyaache.
Title yangu mimi ni mwananchi, ni Yanga. Kazi kubwa hapa sisi ni wananchi kukutana na Benjamin Mkapa. Wote title yetu ni moja. Sikukuu ya wiki ya wananchi, Jumapili Agosti 4 tunakwenda kuruka. Basi.
Kwa mtu akaenda kuandika andike Ali Yanga.
Andike Ali Yanga basi.
Amemaliza.
Imetosha hiyo.
Hakuna cha ofisa habari sio.
Acha kumuza kichwa. Wewe andika Ali Yanga nitakuitikia.
Ali Yanga azungumza.
Ali Yanga azungumza na kuitikia. Au andika Ali Supu.
Ali Yanga. Ali Supu.
Ali Supu nitaitikia. Tunakunywa supu, shushia GSM water na kwenda Benjamin Mkapa.
Sawa.
Wewe uogopi?
Asiogopi.